Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Tuko katika hakika, lakini leo taingia ndani hapo tutasherehe kidogo. Tulimaliza pale tukataja zile ile hadithi kullu ghulamin rahinatun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabihi wa yuhlaqu wa yusamma, mpaka chini hapo tukamaliza. Sasa leo hapa kuna alyawmu alladhi tusannu fihi at-tasmiya, siku ambayo inasuniwa ndani yake kupewa mtoto jina. Ikhtalafa alulamau fi alyawmi alladhi tusannu fihi at-tasmiya, wamekhtalifiana wanazuoni katika siku ambayo inasuniwa ndani yake kupewa jina mtoto. Minhum, katika hawa ulama rahmatullah alaihim, man qala tusannu fil yawmi sabi, kuna wanaosema kwamba inasuniwa mtoto kumpa jina siku ya saba toka siku aliozaliwa. Umemzaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili utampa jina kama mzaa kabla magharibi. Fahamiana? Lihadithi Samura, hadithi ya Samura bin Jundub as-sabiq, hadithi iliyotangulia hii. Kullu ghulamin rahinatun biaqiqatihi tudhbahu anhu yawma sabihi wa yuhlaqu yusamma, kila mtoto aliozaliwa ni kama amewekwa rehani, biaqiqatihi, kwa hakika yake ni kuchinjiwa. Tudhbahu anhu yawma sabihi, uchinjiwa mtoto siku ya saba toka siku aliozaliwa. Wa yuhlaqu, na kunyolewa nywele, wa yusamma, na anapewa jina. Sawa, hadithi hiyo. Wa hunalika min alulamai, na hapo pia kuna wanazuoni rahimahumullah, man yaqulu tusannu tasmiyatu fi yaumil wilada, nasuniwa kupewa jina mtoto siku ile alozaliwa. Ile pia siku hadithi inathibitisha, kila mmoja kashika yake. Li ahaditha sahihatin, kwa hadithi ziko sahihi, tufidu dhalika minha, tufidu dhalika, zinafidisha hivyo, inatoa faida hivyo, minha, katika hizo, fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, min hadithi Sulaiman ibn al-Mughira an Thabit an Anas radiyallahu anhu wa rahimahumullah qal, amesema bwana Anas qala radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi sallam, ulida liya lailatu ghulamun, amezaliwa kwangu mimi mtoto usiku. Al-laila maana usiku uliopita, amezaliwa mtoto kwangu mtoto. Fasamaitu bismi abi Ibrahim, nikampa kwa jina la babangu Ibrahim. Mtume nasabu yake sallallahu alaihi wasallam inakwenda mpaka kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, nikampa kwa jina la babangu Ibrahim. Tupo ina maana mahalu shahidi hiyo kwamba kapewa siku ile alizaliwa. Akasema ulida liya lailatu ghulamu, amezaliwa kwangu mimi mtoto usiku uliopita. Fasamaitu, nikampa jina bismi abi Ibrahim, kwa jina la babangu Ibrahim. Usiku uliopita kampa jina, kishampa sema fasamaitu, nimempa jina. Wasamma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-ghulama alladhi jaa bihi Anas ibn Malik wa hannakahu wa sammahu Abdullah. Mahali shahidi pengine papili hapo, mtoto kupewa jina siku ile ile usiku uliopita. Sawa, anasema siku ile ile alizaliwa, anasema Mtume sallam alitoa jina kumpa mtoto alladhi, mtoto ambaye ya abi Anas bin Malik, alikuja naye Anas bin Malik ambaye ndugu yake Anas. Huyu mtoto wa Umu Sulaimi alikuwa na mume anaitwa Abu Talha, kastamsahau katika hadithi ile tuliyosoma, huyo Abu Talha alikuwa na mtoto kazaa na huyu Umu Sulaimi, yule mtoto alikuwa mgonjwa anaumwa. Abu Talha akaenda zake machungani, sijui wapi huko. Aliporudi akamuuliza Umu Sulaimi, vipi hali ya mtoto? Anambia mtoto katulia, katulizana, lakini mtoto ni akatulizana, lakini mtoto amekufa. Alipomwambia vile, basi na yeye akatulia bwana.
Abu Talha, akamtengenezea asha yake akala, kisha akamtengenezea na harusi yake akala, kisha tena akamwelezea ambia unaonaje mtu lao watu walitoa amana zao viazima vyao wakampa mtu au wakawapa watu, je, si wana haki kuchukua vile vitu vyao walivyoviazima kuwapa wale watu wakaazima? Wasema naam, wana haki yake. Basi akamwambia taka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, mtoto wetu Mwenyezi Mungu shamkhitari. Yule akamwambia, wewe unaniambia mimi sasa hivi ushajichafua hali hii. Asubuhi alipopambukiwa akaenda kwa Mtume sallam, akamwambia, kabla hajamwambia chochote, Mtume sallam akamwahia, akamwambia jana wewe umefanya harusi wewe? Akamwambia eh. Akamwambia basi baraka, akamwambia dua ya baraka, Mwenyezi Mungu akubarikie. Basi hiyo dua baraka hiyo ndio akaja kazaliwa huyu mtoto huyu Anas, anakuwa ni ndugu yake kwa mama, ni mtoto wa Umm Sulaimi. Umm Sulaimi ni mwanamke ambaye kabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaja naye mpaka na Mtume sallam akilala kwenye nyumba ya Umm Sulaimi apumzika baadhi ya wakati, kuna wakati akawa anatokwa na jasho Umm Sulaimi akawa analikinga kinga ile jasho lake analifuta. Mtume sallam akazindukana akamwambia, unafanya nini? Anambia, haya jasho lako hili tunachukua tunachanganya na uturi wetu na kwa mzuri uturi kuliko uturi mwingine, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo basi baada ya kufanya tendo lile akaniombea dua Mtume, akaja kazaliwa huyu Abdallah. Kwa tendo hilo umetokea msiba, ikaja na furaha hiyo kuzaliwa huyu Abdallah. Huyu alipoletwa pale Mtume sana alikuwa kazaliwa usiku wa jana, leo Bwana Anas akaja naye ndugu yake anakuwa kwa mama, au sio? Akamleta Mtume akampa jina akamwita Abdallah, na akamfanyia kwanza, anasema wahannakahu, akamfanyia tahaniki, chukua tende ile kaja nayo mwenyewe Bwana Anas akaitafuna wewe Mtume salafu akamrembesha nayo yule mtoto kwenye koo kumtia apate kuimeza. Wasamahu Abdullah, akamwita Abdullah. Hizi hadithi mbili inaonyesha kwamba mtoto pia inawezekana kupewa jina siku ile la kwanza, si ubaya, pasitokee mizozo bure, watu wataka kufutana, mara upande wa mume sema mimi nitatoa au mimi nitatoa mpaka siku ya saba, huku wasema leo leo litolewe. Kwanza mwenye haki ya kutoa jina ni mume, ni baba mwenye haki ya kutoa, lakini wakati mwingine wanafanyana hisani watu. Safari imetoa mimi jina, sasa safari hii imekuja utatoa wewe. Mume anaweza kumwambia mkewe, wala hatakuwa mpumbavu. Au mimi nachagua mwenyewe, safari hii mtoto alizaliwa akatoa jina, mtoto wa kike nilipa jina la mamangu, safari hii kazaliwa mtoto wa kiume nampa jina la babako, anamwambia mkewe. Basi ndio uzuri unavyotakiwa. Sio wewe tu mtoto mpe jina la babako, mtoto jina la babako, mamako, wa kiume jina la mjomba wako, mtoto wa kike jina la shangazi yako. Ule mwanamke tena kweli, lakini si wewe. Haya basi, hizi hadithi mbili zinaonyesha kwamba mtu anaweza kutoa jina siku ya kwanza kuzaliwa mtoto. Wa hadha ma yumalu bihi al-yawm, na haya ndio ambayo hufanywa kazi leo hii. Idha waladat almar'atu fi almustashfa, mwanamke akizaa hospitali, akizaa ndani ya hospitali mwanamke, fa awwalu ma yatlubuna min walidi alisma, jambo la kwanza watu wale hospitali wanamtaka baba wa mtoto, bwana tupe jina la mtoto wako, sawa. Fayaktubuna, wanaandika ile jina, kisha ala waraqatin, juu ya karatasi, thumma yurbituna wa yurabitunaha ala almawlud, kisha ile waraka ule kama na step naye mtoto pale katika alama mtoto huyu mwanamume jina lake kadha, basi register ishatoka pale. Tupo anafanyika ambayo sasa hivi kasema Sayyid Muhammad Shafi rahimahullah. Wa yustahabu, na inapendekezwa ikhtiyaru al-ismi al-hasan lilmawlud, kuchagua jina zuri kumpa mtoto maana tusitafute jina la maajabu maajabu. Faqad arshadana ila hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliyetuongoza kufanya mambo haya kumpa mtoto jina zuri ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, innakum tud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum, hakika nyinyi mtaitwa siku ya Kiyama kwa majina yenu na majina ya baba zenu, fanyeni uzuri majina yenu. Natamani angesikia yote watu hao. Siku ya Kiyama watu wamesimama, panya Mimi nani sijui, mtu ambaye naye atapanya. Nilikuwa nasoma skuli, mtoto aitwa Panya, mwanamke, babake simtaji tena, ana jina jingine, na mwingine anaitwa Fatuma, babake Panya. Kwa hivyo panya yuko mwanamume, yuko na mwanamke. Hakuna jina mpaka mtu aitwa mtu panya. Haya. Wala si kama nasema wenyewe angekuwa hataki angefutwa. Kama nao ambao tumaliza skuli darasa la form 3. Nilikuwa limechukizwa lingeondoshwa. Na mwingine kuna mshenzi. Mshenzi yuko mwanamume, yuko mshenzi mwanamke. Katika TV zaidi alikuwa yuko mshenzi. Mshenzi. Nani mshenzi? Babake ndo mshenzi. Na pale pale mimi nilikuwa nikisema chini kwa mwanamke jina lake mshenzi. Kwa hivyo mshenzi yuko mwanamume, yuko mwanamke. Siku ya kiyama ataitwa mshenzi nani? Alafu nani mwingine bin mshenzi. Nini bwana? Mkorofi. Utaitwa mtoto mkorofi. Mkorofi. Sijui wazee hawa sijui namna gani, hata sijui tuwache watu gani. Skuli ilikuwa nasoma mtoto mmoja skuli hapa Solomoni, ama mimi nilikuwa nasoma mtoto mmoja anaitwa Ali Siyangu. Ali Siyangu. Ali Siyangu. Ali Siyangu vipi Ali Siyangu? Ali Siyangu. Haya. Alafu na majina mengine yako mengi, Kigongo, sijui Mbungu, sijui Makero, sijui nani. Jina hilo. Hapa mtu simpe jina hilo bwana, mpaka anakuja kuona yeye mwenyewe. Kuna wengine wamefuta wenyewe watoto. Mimi sikubali majina hiyo. Fahamu. Kuna mtu anaitwa na mtumwa. Mtumwa si nini? Mtumwa nini kwa Kiarabu ni abdun. Halina tabu, Kiswahili chake tu mtumwa, mtumwa. Ile watu wengine wanaita watoto mtumwa, pengine mtoto anakuwa mgonjwa, alafu anasema ya Rabbi, Mungu mtumwa wako huyu. Basi patikana mara patikana shifa, mtoto kapona, basi jina mtumwa, mtumwa. Sio kwamba ndio anakuwa ndio mtumwa, mtumwa. Kila mmoja mtumwa katika sisi. Kila mmoja ni mtumwa kwa Mungu. Ukisoma fiki wazee zamani, mashehe akimtaja mwanamume Abdu, sema mtumwa wako. Ukimtaja mwanamke katika dua maiti sema kijakazi chako. Sasa wajifaa muungwana, sote sisi ni watumwa kwa Mwenyezi Mungu, wanaume watumwa, wanawake vijakazi. Sasa nataka kujiona, mimi si kijakazi cha Mungu mimi. Mimi si mtu wa Mungu, akanushe basi mtu. Haya. Kwa hivyo watu watoe majina mazuri, siku ya kiyama mtu ataitwa jina lake hilo hilo. Sio kwamba watoto majina majabu majabu bwana. Shubaka. Sijui nani. Toa tu jina lote mpachika. Mimi mtu Shubaka. Shubaka. Haya. Wa ahabbu al-asma ila Allah ma ubida wa humida. Qalu afdalu Abdullah. Majina mazuri nayo yanatumika Abdu. Hii Muhammad sijui mkusudiwa nini? Kama Abdullah, mafahamu Hutumia jina la Abdu, sema Abdullah na Abdurrahman, thumma Muhammadu, thumma Ahmadu, thumma kullu ma udhifa ila Allah. Kila jina litegemezwa kwa Mungu, sema Abdurrahim, Abdul Hamid, Abdul Jabbar. Haya majina ya idhafia yote hayo mudhafu ilayhi ni majina ya Mwenyezi Mungu, mja wa Al-Jabbar, mja wa sawa, Abdul Karim, Abdul Majid, Abdul Hamid, Abdul Hamid. Naam, majina kama hivyo. Lakini bora katika majina mazuri kwanza mtoto Abdullah, kisha Abdurrahman. Hayo ni majina mazuri kabisa. Mtume pia sasa kapendekeza hivyo, mtoto Abdullah, Abdurrahman. Hata yeye mtoto wake mmoja akamwita Abdullah, lakini mtoto wake wa mwanzo akamwita Qasim, ndio maana kunia yake akaitwa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hadhihi bitilka, hii kwa ile kwa ile vipi, hii kwa ile. Anasema wulida li ahadi almashaikh min ali al-Amudi mauludun, alizaliwa mmoja katika mashaikh wa al-Amudi, ukoo wa al-Amudi. Al-Amudi huu mashaikh wa Arabu watukufu, dhuria wa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wanakwenda nasabu yao mpaka Sayyidina Abubakar Siddiq au al-Amudi. Azaliwa mtoto, fatalabu min as-Sayyid Mustafa al-Mihdhar al-hudura litasmiyati, Wakamtaka wakati huo kuna bwana huyu katika masayidi masharifu Said Mustafa al-Mihdhari ahudhurie kwa sababu ya kutoa jina mtoto ule. Fajaahu dhuyufun, huyu Said Mustafa al-Mihdhari akajiliwa na wageni sasa. Walam yatamakkan min alhudhuri, hakumakinika kuweza kwenda kule kwenye shughuli ambayo ya kutoa mtoto jina. Fasamau ibnahum kama shaa, wakampa tena jina mtoto wao kama walivyotaka. Yule bwana hakufika pale, wakati umefika kutoa mtoto jina. Wa fil yawmi thani, siku ya pili, itadhara lahum, huyu Said Mustafa al-Mihdhari rahimahullah akataka udhuru kwa jamani, nataka udhuru, mmenitaka jana sikuweza kuja, nilijiwa na wageni hapo nikapingika kuja. Lakini alafu wasaalahum, akawauliza bimadha samaitumul walad, mmempa kwa jina gani mtoto? Fa akhbaruhu, wakampa habari annahum samauhu Tahiran, wakampa jina kwamba wakamwambia tumempa jina aitwa Tahir. Faqala, akasema ajib ma ahadun fi lmashaikhi tahirun, anasema ajabu, maana iliyoje, hakuna katika mashaikhi mtoto anaitwa Tahir, ai ismuhu Tahir, hakuna mtoto anaitwa jina Tahir katika mashaikh. Watu zamani wakakichunga kwa kweli vitu hivi. Haya, faajabuhu, wakamjibu baada ya kusema vile Said Muhammad Said Mustafa Mihdhar, na wao wakamjibu almashaikh, wala ahada fil habaibi saidun, wala katika mahabaibu hakuna mtu anaitwa Said. Hadhihi bitilka, hii ndio kwa ile wanasema katika mashaikh hakuna mtu anaitwa Tahir, na mashaikh wamwambia huyo Said, wamwambia na katika mahabaib hakuna mtu anaitwa Said. Majina yenu nyinyi ni hayo hayo, nyinyi masharifu napeana sijui nani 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 nani. Basi yakaa wamepeana, kila mmoja akampa mwenziwe laki. Kusema nini hapa? Siku moja kule Hadhramauti kule majina masharifu yanakwenda kwa masharifu na mashaikh wanafanya, lakini sasa hivi Allahu alam, sasa hivi nafikiri wanachukua tu, lakini kuna majina ya kisharifu wanatumia sana masharifu, kama mwanamke Alawia, hasa katika waliokuwa si masharifu hawalitumii hili jina hili kumpa mtoto wao kumta Alawia. Sasa kuna mwanamke mmoja tabibu kule, tabiba watu kule, yeye anaitwa Elewia sio Alawia, Elewia. Sasa mimi kwenda kumwambia mmoja katika maustadhi wangu, na yeye ni sayyid, nikamwambia hali yangu alikuwa anaumwa hivi hivi, tumekwenda kwa tabiba mmoja anaitwa Alawia, anasema sio Alawia yule, Elewi sio Alawia, Elewia. Nikaona kwamba wana majina wenyewe wanatumia, ndio kama ufahamu wewe basi unaweza kujisemea ukaona ndo Alawia tu yeye. Elewi. Sasa katika kuandikwa sijui inaandikwa vipi, wallahu aalam, lakini aliniambia hivyo. Sasa siku hizi watu wanapenda kuchukua majina ya watu. Hivi karibuni ahli yangu alikwenda hospitali na mtoto wake na mtoto yani na mjukuu wangu. Watoto wameenda kliniki, watoto wadogo wachanga kwa sindano. Sasa watoto wanaulizwa, yuko mmoja akamwambia mtoto wake huko huko ng'ambo kule, mtoto wako tuna 20, lakini ile 20 katika jina nyingine 20 mwanamke wa Kiarabu anaimba nyimbo maarufu, yeye akasema Sherini sijui nini. Yule mwanamke pale yule nasi ambe jina hili, na mwingine kazaa mtoto wa kiume katoa majina huko kwa juu huko kwenye mitandao yanatolewa, nani sijui yule mwanamke sasa maskini nyinyi, yule mwanamke nasi, wewe babako anaitwa nani? Yule mmoja alimpa mtoto wake wa kiume, ambaye babangu anaitwa Muhammad. Muhammad, Muhammad babako. Kwa nini mtoto hujampa jina, umeenda kumpa jina sijui nani, sijui majina juu huko. Na wewe sijui mamako sijui anaitwa nani, sijui anaitwa Fatma. Kwa nini umempa mtoto sijui Sherin sijui? Hamwachi nyinyi bana kwa watoto majina hata hamjui nini maana yake. Ah, nini maana ya Sherin? Tena yule anamuita Sherin, wala yule anaitwa Sherin. Anaitwa Shirin, anamuita Sherin. Ah, na huyu kampa jina sijui nani sijui. Sasa watu wanaona majina tu, na wengine wanachukua kwenye mitandao maactors hao na waimbaji wengine majina fulani, basi jina hili tupachike. Ukiwa unalijua tarjama yake, tafsiri yake, pengine tafsiri nzuri, masala ambayo ikija ujue jina ujue, chukua tu basi. Kuna vitabu vimeandikwa mausua, kuna kitabu moja al-Mawsua fi tarjamat al-asma, kama hivi kitabu Nacho cha kufasiri majina, nini jina hili maana yake nini, kipo. So unatoa jina hujui maana yake. Majina mengine pia ni ya ukorofi, majina mengine watu wanatoa haya. Alafu anasema wayustahabu, inapendekezwa tajannubu alasmai allati yutashaamu biha au yutabaraku biha fa innaha makruhatun, inapendekezwa mtu kujiepusha na majina ambayo majina kama hayo inakuwa ni ukorofi kuyatumia, mfahamu eh? Pia watu wanatabaruku nayo majina kama hayo, usiyatumie. Fa innaha makruhatun, karaha kutumia majina kama hayo. Ka ismu Mubarak, Mubarak mwita mtoto Mubarak, sawa, jina zuri Mubarak. Au Saidun, sawa, jina zuri. Hata mmoja katika mabashiri wa pepo yupo Said, Saadu wa Said, eh? Said yuko mmoja tu Said. Na Salim, Salim mtoto nani? Mtoto wa Sayyidina Umar anaitwa Salim, eh? Au mjukuu wa Sayyidina Umar, mjukuu wa Sayyidina Umar anaitwa Salim, mtoto Abdullah. Qalu, wamesema hadhihi asma'u, majina haya Mubarak na Said na Salim, haya majina haya yukrahu tasmiyatu biha, karaha kuita majina haya. Limadha, kwa nini? Limadha yukrahu, kwa nini karaha? Sikiliza. Qalu, wamesema hata la yahsula tashaumu inda munadatihim biha, mpaka sikupatikana ukorofi wakati wa kuitwa kwao majina kama hayo. Wa hum ghaibuna, na wao hawapo. Sasa mathalan, anapiga mfano, falau jaa shakhsun, lao alikuja mtu nyumbani, wasaala, kauliza afikum Saleh, ndani ya nyumba ile kuna mtu anaitwa Saleh. Afikum Mubarak, kuna mtu anaitwa Mubarak. Afikum Said, kuna mtu kule anaitwa Said. Said maana yake mtu mwema, Saleh pia mtu mwema, Mubarak maana yake mwenye kubarikiwa, majina mazuri sawa. Lakini afikum Salim, kuna mtu kwenu Salim maana yake mwenye kusalimika. Kuna Salim, faujabu bila zama kwenu kuna yuko Saleh kwenu? Hakuna mtu Saleh. Maana yake watu wote waovu ndani, ndio itakuwa maana yake, umefahamu eh? Afikum Mubarak, kuna Mubarak? Sema la, maana hakuna mtu hata mmoja aliyobarikiwa ndani. Itakuwa kama ni ukorofi maana yake vile. Afikum Said, kuna mtu aliye mwema kwenu? Said mtu mwema. La, watu wanatikia hakuna. Kumbe mtu ana jina lakini mnatikia alafu kusema kwamba hayupo huyu mtu, lakini inakuja ukorofi kwamba kama hakuna mtu mwema aslan ndani ya nyumba. Afikum Salimun, ndio hivyo basi, yote sawa sawa hivyo. Lakini fi hadha yahsulu indi ishkal, lazima pia kwangu inapatikana mushkil vile vile. Sayyid Muhammad Shati rahimahullah anasema pia hivi inapatikana mushkil kwangu, au yazidu itiradhi ala qawlim hadha, au inazidi kwangu kupuza mimi na kauli yao hivi kwamba majina kama hivi yasitumiwe. Na watu wakubwa mpo majina yao kama Saleh, Habib Saleh bin Ali Jamalilel, bwana Alam jina yake Saleh. Salim, Sheikh Abubakar bin Salim babake Sheikh Abubakar bin Salim bwana mkubwa babake Salim. Said tumesema sahaba huyo mtukufu albashir wa pepo. Mubarak, una tabi moja Abdullah bin Mubarak. Haya, yazidu itiradhi ala qawlihim hadha lianna mithla hadha yantabiqu fi ismi Abdullah. Pia inakuja mfano kwa jina la hii Abdullah wa Abdurrahmani, fakaifa kulluna abidullah wa abidurrahman. Inakuja kwa huyo Abdullah na Abdurrahman, na sote vipi na Abdullah, kila mmoja ni mja Mwenyezi na Abidullah, sote ni waja Mwenyezi Mungu wa Abidurrahman. Lakini ulama, lakini wanazuoni nasu ala tilka alasma wa yaquluna albahthu la yaruddu almanqul, lakini ulama wametoa nasi kwa majina kama hayo, wanasema albahthu, bahthi, la yaruddu almanqul, haiwezi kurudisha manquli yaliyopokewa. Ndani ya masahaba kuna mtu anaitwa Said, ingelikuwa alifai mtume angesema wewe badilisha jina Said usi tena albashir pepo Salim mjukuu wake nani Sayyidina Umar ibn Khattab. Kwa hivyo albahthu la yaruddu almanqul, hii ni bahthi tu amefanya majina haya yasitumike hivi. Kwa hivyo haiwezi kupokea kurudisha almanqul, almanqul yaliyopokewa, lile lililopokewa, sawa. Haya, adhakau anasema uwekevu, manake kuwa na akili. Anasema hasala jitimau inda baadhi ulamai, ilipatikana kukusanyika baadhi ya ulama, wa mimman hadhara fihim, na katika ambao walihudhuria katika hao ulama, Rajulani, watu wawili, ahdhara mahuma waladaihima, waliwahudhurisha ndani ya kikao kama hicho au ijtimai kama hiyo, waliwahudhurisha nani? Watoto wao wawili. Wa ahadul waladaini dhakiyun wal akharu balidi, mmoja katika watoto wale watu wawili, kila mmoja mtoto wake mmoja, mtoto mmoja dhakia na akili, mmoja pite mpumbavu, akili zake ifanye kazi. Fanada munadi min alkharij, sasa wale watu wapo katika ile jitimai yao, kuna mtu yuko nje kwa akanadi akasema, ya Abdullah, ya Abdullah. Fajabahu alwalad adhaki, mtoto alikuwa na akili kama hivyo, watu wamo ndani. Sasa pita mtu, ya Abdullah, ya Abdullah, yule mtoto mdogo yule alikuwa mwenye akili akaitikia. Fajabu alwalad adhaki, yule mtoto mwenye akili akajibu, ya hadha, wewe unasema Abdullah, Abdullah, kulluna abidullah, sisi hapa sote hapa na abidullah, ni waja Mwenyezi Mungu. Wewe unasema Abdullah, Abdullah, turidu man minna, unamtaka nani katika sisi? Mtoto huyo kamjibu yule jamaa nje. Qul ya Abdullah bin fulani, sema Abdullah bin fulani, hapa kujulikana unamtaka. Faajaba alhadiruna bidhaka alwalad, wakastajabu wakashangaa wale waliokuwa hadhiri pale katika kile kikao na uwekevu mtoto alikuwa akili zake zilikuwa zinafanya kazi. Waltafata arrajulu akharu ila ibnihi albalidi, yule bwana mmoja na mtoto wake yule mwingine yule mashine yule balidi pide, akamtizama mtizama mwanae namna hiyo, ambaye msikia kwa sababu mtoto maneno yake haya. Wakala lahu unzur ila al-athkiyai wa kun mithlahum, angalia watu wenye akili hao, tena kuwa mfano wao. Naam, basi yule bwana mwenye mtoto wake alikuwa kidogo balidi, asiokuwa na akili za kutosha, wakala lahu, akamwambia unzur ila al-athkiyai wa kun mithlahum, angalia watu wenye akili waliokuwa hivyo, kuwa mfano wao. Baada fitratin, baada muda kidogo, jaa munadin akhar, akaja mwingine mwenye kuita nje, yunadi, ananadi, ya Hamza, ya Hamza. Fa asra alwalad albalid, afanya upesi mtoto yule kwa pita yule na akili. Wajaba munadi, akamjibu yule anamuita, ya hadha, wewe huko uliko nje unaita ya Hamza, ya Hamza, kulluna hamamiz, sote sisi ni hamamiz. Jamaa katoa Hamza, jamii ya Hamza, hamamiz. Turidu man minna, unamtaka nani katika sisi wewe? Vipi hamamizi vipi? Sote Hamza kwa mtu mmoja, Hamza hamamiz
Amamizullah,
na
amamizullah.
hamamis, kulluna hamamizullah. Sasa sisi hamamizullah, kulluna hamamizullah, anasema sisi na Hamza wote wa Mungu. Mtu mwenye jina la Hamza mmoja tu pale, unafahamu? Lakini kuhusu abid abdu, kila mmoja Abdullah katika sisi hapo, kisha ile majina mengine kila mtu jina lake, lakini kwa nisba kiasili nyote ni waja Mwenyezi Mungu. Naam, wa min ndio kafanya vichekesho vyake. Wa min dhakai al-Fathi ibn Khaqan, na kutokana na akili za huyo al-Fathi ibn Khaqan. Wa hadha fima baada sara wazira al-Mutawakkil, hapa baada kuwa ni waziri al-Mutawakkil. Qalu, amesema dhahaba al-Wathiq, ndio huyo al-Fath, kaenda ila baiti Abil Fathi, na huyo dhahaba al-Wathiq ila baiti, wa hadha ma baada sara waziri Mutawakkil, huyu dhaka al-Fath, huyu al-Fath anasema qalu, amesema dhahaba al-Wathiq ila baiti Abil Fath wa huwa saghirun. Al-Fath huyu min Khaqan, wa hadha fi ma ba'd sara waziri Mutawakkil, akawa waziri huyu baadaye. Anasema qalu dhahaba al-Wathiq ila baiti Abil Fath, kaenda huyu al-Wathiq katika beti ya babake Fath, wa huwa saghirun, al-Fath alikuwa mdogo. Faajlasahu al-Maliku al-Wathiq, huyu al-Wathiq maana alikuwa ni mfalme, akamchukua huyu mtoto huyu Fathi ala fakhidhi, akampakata kwenye paja lake. Wa akhadha yulatifuhu, akawa sasa anamfanyia upole, anacheza naye, maana anajua mtoto mdogo anamfanyia upole. Thumma qala lahu ya Fath, huyu mfalme huyu, naam, al-Malik akamwambia Fathi, qala labbaik, mtoto akaitikia labbaik. Qala ayyuhuma ahsanu qasari am qasaru abika, kasri gani iliyokuwa nzuri nyumba hizi, kasri yangu mimi mfalme au ni hii ya babako?
Qala bisuratin, huyu mtoto Fathi huyu akamjibu yule mfalme kwa haraka, akamwambia qasaru abi, qasaru abi ma dumta fihi, ambia kasri babangu muda wewe umo ndani, basi kasri wangu ni bora kuliko kasri yako. Faajaba almaliku bidhakai, yule mfalme akastaajabu kwa uwekevu wake mtoto na akili yake, ana huyu kansifu mimi tu hapa, muda mimi niko ndani, kasri babangu ndo nzuri. Ina maana kama yuko kasri si nzuri, ile yake ndo nzuri. Kwa hivyo kamsifu huyu mfalme. Wa kana almaliku mutakhatiman bikhatami thamini, bikhatami thamini, huyu mfalme huyu alikuwa amevaa pete tena yenye thamani, pete yake yenye thamani. Wakaannahu lahadha alwaladu yandhuru ila alkhatam, na kama kwamba amekuwa mtoto sasa amelahidh, anaitizama ile pete. Lahadha, kukitizama kitu, kutuliza. Alwaladu mtoto, yandhuru ila alkhatam, anaangalia ile pete. Faqala lahu, yule mfalme akamwambia yule mtoto, ya Fathi, ya Fathi, hal raaita aghla wa ahsana min hadha alkhatam, je, umeona kitu kilichokuwa cha ghali zaidi na kizuri zaidi kuliko pete hii? Qala naam, mtoto akamwambia naam. Qala ma huwa, mfalme amwambia kitu gani hicho? Qala alkafu allati huwa alaiha, hicho kiganja ambayo hiyo pete iko kwenye kiganja hicho. Fahamu? Alkafu kiganja, allati ambacho huwa hiyo pete alaiha iko juu ya kiganja hicho. Mfahamu? Kamsifu nani? Kamsifu yeye mwenyewe, sasa ile pete. Unaona? Hiyo ndo aghla zaidi na hiyo ndo nzuri zaidi, kiganja chako hicho ndio hiyo pete. Kazidi kumpamba zaidi, akasema mtoto huyu. Intaha, maneno yakwisha. Huyu Sayyid Muhammad Shatir rahimahullah alikuwa ni muasir, maana yake mwanazuoni wa zama zile, anakwenda na ile hali ilivyo ya mazingira. Alikuwa hodari sana katika darasa zake, mara upachika vitu kama hivi. Walomuona walikuwa wakimsifu sana bwana, akili zake zilikuwa barabara. Wa baadhi al-asma, sasa kuna baadhi ya majina yahrumu tasmiyatu biha, haramu kutumia majina kama hayo. Mithlu Malikul Muluki, mtu akaita mimi ndio mfalme wa wafalme. Haramu. Vipi unasema mfalme wa wafalme? Mfalme wa wafalme ni Mwenyezi Mungu. Wa aqdha alqudati, mimi ndio kadhi mkuu wa makadhi, mimi ndio kadhi wa makadhi. Wa hakimu alhukam, na hakimu wale mahukami wenye kuhukumu wote, mimi ndio hakimu wao. Haramu kumpa mtu kuitwa jina kama hivyo, Hata makadhi akiitwa qadhi alqudati haiwezekani. Ni wa aqdha alqudati, hii neno aqdha alqudati hii maana ismu tafdhili, aqdha alqudati sio qadhi alqudati, Aqdha alqudati wa hakimu alhukam. Ama ismu Muhyiddin, ama ili jina la Muhyiddin, aatakidu, mimi naitakidi, Sayyid Imam Shafi rahimahullah asema aatakidu, mimi naitakidi, in qusida bihi sifa, ikiwa imekusudiwa kama ni sifa tu hiyo, fala basa, kuna ubaya bihi, kwa jina kama hilo Muhyiddin. Mithlu Muhyiddin al-Imam an-Nawawi, Imam Nawawi anaitwa Muhyiddin, Muhyiddin ibn al-Arabi, Sheikh Abdul Qadir Jilani pia qaddasallahu sirrahu aziz anaitwa Muhyiddin, lakini yake Abdul Qadir, lakini kusudiwa kama ni sifa, ndio nasema naitakidi kwamba hakuna ubaya wote. Imam Nawawi anaitwa Muhyiddin. In kusida bihi al-ismu, asa ama in kusida bihi al-ismu, kwa kusudiwa jina, fa atakidu annahu la yakhlu min karahatin, ikiwa imekusudiwa kwamba mtu asa jina yake Muhyiddin, hapa yupo mtu Muhyiddin, shatangulia kaitwa Muhyiddin mwenye al-Adhkari, mambo al-awrad wal adhkari yake Muhyiddin bin Abdurrahman bin Umar, sio? Sasa ikiwa kapewa mtu jina, wanasema atakidu fa atakidu annahu la yakhlu min karaha, haepukani na karaha. Karaha mtu kupewa jina moja kwa moja kaitwa Muhyiddin ndio jina lake hasa, karaha itakuwa. Amma ma yulaqabu bihi baadhi ashkhas rijali hukuma, ama yale baadhi ya majina hupewa baadhi ya watu wakapewa lakabu rijali hukuma, watu wa serikalini. Idha balagha rutbatan muayyana, akifika katika daraja fulani hivi, mithlu qadhi alqudati, fahadha yasiru sifatu, fahadha yasiru sifatan, hii inakuwa kama ni sifa tu, kwa sababu kafikia daraja sasa ndio inaitwa qadhi alqudati. Sawa.
Au martabatan lahu, au kafikia daraja ambayo ndio yake ile, walaysa isman, wala haijakusudiwa kwamba ni jina, fala karahata fihi, hakuna karaha. Fahamu eh? Hakuna karaha. Haya, tufike hapa bwana. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum yuhibbu Allah. Kuna vitu kwa sherehe mwingine ni vizuri tuvisikie, vigeni vigeni kama hivi tulivyosikia sasa hivi, ndio darasa yetu hiyo. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu. Tupata faida jina, watu wapeane majina mazuri, yani majina mengine tumejua kuna majina mengine ni haramu, majina mengine karaha.